Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi, Harmonize pamoja na Posh Queen. Mange Kimambi, Harmonize pamoja na Posh Queen. Siku ya juzi Harmonize aliweza kuandika ujumbe kwenye akaunti yake ya Instagram akaeleza kuwa yeye hatoki kimapenzi na Posh Queen. Akasema kuwa DJ7 ndugu yangu, sio kwamba sioni kinachoendelea na sio kwamba sijari, na jari sana tu. Na akasema kuwa hata kama napenda mizigo vipi, siwezi kushare na ndugu yangu. Tumeishi kama familia muda mrefu, tumekuwa tukikoseana na kukaa chini kuzungumza kama brothers, lakini hili la sasa ni la kwanza, alafu ni kubwa sana. Kwa hiyo limesababisha mtafaruku mkubwa kati ya Harmonize pamoja na DJ wake. Lakini Harmonize akasema hili nalo litapita, hata kama niwe na tamaa vipi na mizigo, siwezi kushare na ndugu yangu ambaye tumekaa naye kwa muda mrefu kama familia. Lakini Mange Kimambi bado amekuja na kusisitiza kuwa Harmonize ni kwamba alikuwa anajitoa tu, lakini Harmonize pamoja na Posh Queen ni wana date. Na tunakumbuka Posh Queen aliweza kumpost Harmonize akiwa ameambatanisha na wimbo wa Tems Me and You. Kwa hiyo maana yake hii inaonyesha bado pia Harmonize pamoja na Posh Queen wana date, kwa sababu Posh Queen aliweza kumpost Harmonize bila kuandika caption yoyote, lakini wimbo ambao ulikuwepo pale unaelezea kila kitu kuwa yeye pamoja na Harmonize wapo in love. Sasa Mange Kimambi amekuja hapa na kwa post na kusema Harmonize na Posh Queen mahaba ndindindi. Tumeposti video na kila kitu baada ya Harmonize kumwandikia DJ wake waraka wa amani. Mange Kimambi up, tumekuletea ushahidi wa picha. Anasema kwamba ila wamependezana sana ise. Jamani, DJ anyang'anywe simu ili asiingie kwenye app maana atalia sana. By the way, hii story ya Harmonize pamoja na Posh Queen ilianzia kwa Mange Kimambi app. Anasema kwamba sisi ndo tulio break hii story au hii story, okay. So baada ya kusema hivyo huyu akaja akasema kwamba hii hapo sasa iwekwe kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Akaja akasema kwamba du, kwa kweli mambo yasiwe tu mengi. Akaja akasema Mange Kimambi ndio habari ya mjini kwa sasa. Akaja akasema umekula umeshiba kwanza, kwa sasa kwamba wacha tukutane kwenye app, kwa sasa kwamba nieleze jinsi ya kufanya. Akaja akasema Harmonize hawezi kuacha mwanamke mwenye makalio makubwa, na akitoka kwa Posh ataenda kwa malaika wa Momo. Akaja akasema tafadhali hii comment tunahifadhi hii comment kwa matumizi ya baadaye. Akaja akasema bado muna love hajafikiwa. Akaja akasema akitoka hapo anaenda kwa Mange Kimambi, alisema hivyo. Akaja akasema kwamba lolote linaweza likawezekana, kwa sababu kwamba kwa Konde demu akiwa na makalio makubwa tayari ni wife material kwake. Akaja akasema mbona kama una kisasi naye. Kwa sababu kwamba yeye jamaa na kufuatilia na kufananishaga na jamaa anajiita Dr. Gurion au Dr. Garion huko Clubhouse. Akaja akasema pia kwamba nimecheka kifara sana ise. Kwa sababu kwamba ila dada Mange utafika mbinguni ukiwa umechoka sana mwe. Akaja akasema wacha tutoe stress za kodi ya nyumba babu we. Akaja akasema na wewe tunasubiri uchafue hali ya hewa na kiamba sijui maana gani. Akaja akasema nimecheka kweli. Akaja akasema kwamba huyu Makonde mshenzi sana, nampenda sana ila kwa hapo amezingua. Akaja akasema hana kosa kama mwanamke kamfata mwenyewe. Akaja akasema kwamba anakosa kabisa, mimi nampenda hivyo hivyo. Kwenye hicho na sisi tupo Konde Gang. Kwa sababu kwamba kwa hiyo kuzingua wewe ndo umekuwa mshenzi au unamtaka na wewe pia Posh Queen. Okay, sijui ana maana gani. Akaja akasema kumekucha, mambo ni yapendayo, ngoja mimi ni wahi kwenye app. Akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba jamani, wapenda minyanduano woye.
Yakaja akasema pia kwamba hawa watu watakuwa na kulana, lakini wanajidai kuandika waraka. Kwa sababu kwamba waraka wa Harmonize ulimfanya DJ7 ashindwe kula na kunywa wakati ule. Yakaja akasema kumbe mzigo ana uchukua Harmonize. Kwa sababu kwamba Harmonize na ndembe ndembe sambamba. Yakaja akasema jamani na alivyo na dudu. Yakaja akasema zima taa. Kwa sababu kwamba baby baby zima taa. Unani kwamba umenichekesha hapo. Okay. Yakaja akasema kwamba wanangu wa hali ya hewa leo mpo kimya sana, chafueni hata mawingu jamani. Yakaja akasema kwamba yani sina app na amani nayo sina, hebu leo wacha nijitoe fahamu niweze kuwa nayo. Yakaja akasema pia kwamba nilisema mwaka huu lazima nijiunge na app, lakini naona wacha nisubiri mwakani. Yakaja akasema kwamba bado kwamba bado anapenda mafuta mafuta. Okay. Yakaja akasema pia kwamba wazee wa misambwanda Harmonize. Yakaja akasema pia kwamba au DJ7 anatudanganya, hakuwa na huyo, hakuwahi kuwa na huyo dada. Okay. So hapa ameanza kuwa na shaka kwamba inawezekana DJ7 hajawahi kutoka kimapenzi na Posh, hajawahi kutoka kimapenzi na Posh, lakini kuanzia mwaka 2022 jamaa alikuwa anafukuzia, anatengeneza ma t-shirt ambayo ya maandiko yana picha ya Posh. Kwa hiyo inawezekana jamaa alikuwa kweli anachukua mwanamke, alikuwa anamchukua huyu mwanamke, lakini Harmonize ndio hivyo kampindua. You never know. Weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
It's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.